Kwani Badmalo sio mtoto? Shanice tu ndio mtoto, eh? Kwani kuna mtoto wa tumbo na kuna mtoto wa mgongo? Hakuna mtoto wa tumbo na hakuna mtoto wa mgongo, wote wanatoka kwa tumbo.
Mende, kunguni na mayai yake. Tumia Pepo Fightex kumaliza kunguni na mende kwa nyumba yako.
Ai,
Karibuni, karibuni, sogeni kwenye hili gari tuwauzie dawa ya kuangamiza mende na kunguni.
Hii chain nakumbuka vizuri sana, hii chain ilitoka kwa Shanice, eh? Mwanzo kabisa hii chain ilitoka kwa Shanice, akampatia Badmalo. Badmalo ameishi na hii chain, na hii chain ndio inaongoza Badmalo. Steve ni mtoto wangu, mimi ndio ninamjua vizuri, nimekaa na yeye, nimemlea, ninamjua. Steve amebadilika. Nimeishi kuambia Steve awachane na hii mali, lakini tu yeye anataka mali, hataki Shanice, anataka mali. Sasa mtoto akikwambia anataka mali yake, ati haumuungi mkono, nikijaribu kumwambia awache, ananigurumia, anasema mimi simuungi mkono. Surely, hata kama ni wewe unaweza fanya nini? Pia huwezi muachilia tu hivyo, utampatia tu ile advice inatakikana. Ah, mi ile kitu ninajua, hata mtoto akijipupulia, huwezi shika mtoto umtupe. Badmalo ni mtoto wangu, hata kama ni mwizi, hata kama alidungana kisu, bado atakuwa tu mtoto wangu, siwezi mtupa, siwezi. Kwa sababu mtoto akijipupulia huwezi mshika umtupe, utamchukua, umuoshe, umtengeneze awe mzuri. So ile kitu ninajua tu Badmalo inamsumbua ni hiyo pete ndio inamuongoza. Hiyo ndio inamuongoza. Alafu hapa mnasema nimeficha mhalifu. Nimemficha mhalifu. Mhalifu aje? Sawa, ndio hiyo nyumba nimewaachia. Sijafunga, endeni mumtafute huko. Mimi siwezi ficha mhalifu na sijakataa ashikwe. Ashikwe. Eh? Tafuteni Steve. Mtafuteni mahali yako. Kama amekosea ashikwe. Eh? Mimi sina pingamizi. Ashikwe, afunguliwe mashtaka. Lakini mkae mkijua chain, ako na chain. Eh? Kwanza itolewe. Na hizi vitu zote zililetwa na Shanice.